Ni kipindi kingine tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na karibu leo tuko hapa studio tukiwa naye Bwana Onesmo Ole Ngurumwa ambaye yeye ni mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa lugha ya Kiingereza shirika hili linajulikana kama Tanzania Human Rights Defenders Coalition. Bwana Onesmo, karibu sana. Tunashukuru tena kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana.
Na kabla hatujaendelea kuambia nini kilichokuleta studio watazamaji, labda utuambie hii Tanzania Human Rights Defenders Coalition ni kitu gani?
Tanzania Human Rights Defenders Coalition au kwa Kiswahili ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Ni mtandao ambao umekuja hivi karibuni takriban miaka miwili iliyopita, na tuliuanzisha tukiwa kama watetezi wa haki za binadamu. Nakumbuka kipindi hicho bado nipo katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama mtafiti na mwandishi wa ripoti ya haki za binadamu. Kwa hiyo tukakutana mashirika mbalimbali ya haki za binadamu tukishirikiana na wenzetu wa nchi mbalimbali kanda ya pembezoni mwa Afrika, tukafikia mwafaka kwamba ni muhimu na mitandao kama hii ipo katika nchi nane sasa: Kenya, Uganda, Burundi, Somalia, Uganda, South Sudan, Rwanda. Wote kwa pamoja tuna mitandao kama hii ambayo inahusika, inawaleta kwa pamoja watetezi wa haki za binadamu kwa lengo la kujadili masuala yao ya haki zao, sasa swala la usalama, ulinzi wanapokuwa wanafanya kazi za utetezi wa haki za binadamu. Ndio jukumu kubwa la mtandao huu. Sasa hivi wa mashirika mengi, watetezi wa sehemu mbalimbali wanaotoka mikoani kule vijijini na wao walioko Dar es Salaam huku katika ngazi ya kitaifa huwa wanakutana mara kwa mara na kujadili changamoto zao na vitu kama hivyo. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo ya usalama, security management, kwa takriban karibu watu 100 watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi wanajua kwamba ni muhimu kabla hujaenda kupiga kampeni yoyote ya utetezi wa haki za binadamu, ni lazima kwanza ukatathmini usalama wako ukoje, ili kuepuka yale ambayo yamemkuta labda Ulimboka na watu wengine wengi, kwamba wamekuwa wakitetea haki za wengine wakasahau kwamba kumbe maisha yao pia ni ya muhimu. Yaani mtetezi wa haki za binadamu, wewe kuendelea kuishi ni muhimu sana kwa ile kazi, kwa sababu wewe ukishakufa ule utetezi nao unakufa. Na maana tunasema kwamba mtetezi wa haki za binadamu ni heri akaendelea kuishi kuliko akafa, kwa sababu ukifa basi hata ile kazi nayo inakufa. Kwa hiyo ile kazi ya utetezi inategemea ustahimili wako, inategemea uwepo wako, inategemea ulinzi wako na kushamiri kwako, ndio ile kazi inakutegemea. Ndio maana tunasema sasa kuna ni vitu ambavyo viko pete na kidole. Huwezi ukasema tu bwana fanyeni kazi za kutetea haki za binadamu ukasahau, je, wale wanaotetea haki za binadamu wao watakuweje? Haki zao ni zipi? Uhai wao ukoje? Usalama wao ukoje? Kwa sababu na ndio
Ambao ndio nyie sasa. Ndio kwa kundi yenu.
wanachama wetu sasa wa huu mtandao, kwamba wao kwa mfano Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Jukwaa la Katiba, mashirika mengine huko kama TGNP na mengine huko mikoani, wale wanatetea haki za wananchi. Sasa ikitokea wao wanataka kukamatwa, wanapigwa, wanafanya nini, inabidi mtandao usimame sasa na kuona kwamba kwanza tunawasaidiaje, kwa sababu mtu kwa mfano anapongolewa makucha, anapotekwa katika ile hali ya haraka haraka, nani atamsaidia kipindi hicho? Je, ni familia ndio ianze kuhangaika kumuuguza wakati alikuwa anafanya kazi ya utetezi? Hapana, la hasha. Kama mtu alikuwa anafanya kazi ya utetezi kama ilivyotokea kwa Ulimboka, akatekwa na akitetea ule maslahi ya madaktari, si jukumu la familia yake kwenda kumtibu South Africa, ni jukumu sasa la taasisi kama ya kwetu kwamba huyu alikuwa anafanya kazi zake za kisheria kama katiba inavyosema ya taasisi yake. Sasa amekutikana katika dhahama hiyo. Kwa hiyo inabidi isiwe mzigo tena kwa familia, inakuwa ni mzigo kwa kazi ile ile ilikuwa inaifanya. Ndio maana tunaona sasa ni muhimu tukawa na chombo cha namna hii, na wengi tumewasaidia. Waandishi wa habari ni wengi sana, kwa mfano tumewasaidia wengine, tumewahamisha kutoka katika maeneo ya hatarishi kwa muda fulani, wakakaa katika maeneo ambao baada ya tukio kupungua basi wanarudi, tunaita reallocation au evacuation. Kwa hiyo hayo ndio na mengine mengi tu tumefanikiwa kutengeneza mkataba kwa mfano wa makubaliano na waandishi wamiliki wa vyombo vya habari au wa MOA. Tulikuwa na mkutano, tulikaa nao tukakubaliana kwamba ni muhimu tukalizingatia swala la usalama kwa waandishi wa habari, kwa sababu ndio tunaona ndio wako kwenye mazingira hatarishi zaidi, kwa sababu sisi tunafanya kazi na makundi mbalimbali, wako waandishi wa habari, wako mashirika ya utetezi wa haki za binadamu kwa makundi yao.
Walemavu, wafugaji, watetezi wa haki za kina mama, hawa wote ni sehemu yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa makundi. Kwa upande wa waandishi wa habari tumefika mbali mpaka tuna makubaliano hayo, na kwamba inapotokea kwamba kuna matatizo kama haya tunasaidianaje, tunaweka mikakati ipi, na sasa hivi tunaendelea kutengeneza mpaka sera za kitaifa za masuala ya usalama kwa watetezi wa haki za binadamu wakiwemo waandishi wa habari. Kwa hiyo changamoto ni kwamba bado Watanzania tumezoea, watetezi tumezoea kuchukua kila kitu for granted, yani kutokujali.
Changamoto ni nini?
Yaani unawapa watu semina siku mbili tatu ya masuala ya mafunzo ya usalama, unakuta mpaka waielewe au waone kwamba ni muhimu kufanya kazi kwa kuzingatia usalama wetu au ni muhimu kudai haki zetu, inakuwa ni vigumu sana. Kwa mfano tunapokwenda kwenye katiba hii, ukijaribu kuangalia namna mashirika ya haki za binadamu au watetezi wanapojaribu kutoa maoni yao kuchangia, utakuta kipengele cha kusimamia haki zao kutambulika wao kama wao haipo, hawaipo kabisa. Hawaoni kwamba hiyo ni swala la msingi. Wao watasema tu mbona haki ya maji hamna, mbona haki ya kuishi haipo. Sasa nani anatakiwa baadaye mtu haki yake ya kuishi ikipotea atetee? Ni wewe. Sasa wewe uko wapi katika hili? Unaweza kuwa unatetea kwa sababu wewe ni mchochezi, kwa sababu katiba haikutambui wewe kama mchochezi, pamoja na kwamba sheria za nchi zimekuruhusu kusajiliwa shirika lako au vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tuna ile watu hawajajua kwamba tuna ile Watanzania tumezoea kuheshimia kutokuhofiana, yani kwa mtu ni adui wako mnapambana naye leo lakini kesho kutwa mnataka mkale wote. Na ndio kwa mfano leo mkuta Dr. Ulimboka, watu unaitwa na mtu ambaye unajua kabisa mnachokipinga kinakinzana na interest zao, alafu mnakwenda jioni mnakaa baa moja. Sasa unategemea nini? Haya mazingira ni magumu sana kwa nchi. Kwa wenzetu walioendelea wao kidogo ni rahisi kueleweka, kwa sababu kwanza watu hawana time na mtu. Na tuseme kwamba watu tusiwe pamoja, lakini inapoona kwamba unatetea haki ya mtu fulani. Kwa mfano mtu anavunja haki ya mtu, labda ni mtu amepiga mke wake anafanya nini, alafu wewe unatetea haki ya yule mwanamke pale, obviously utakuwa umejenga uadui na ule mtu. Sasa unatakiwa uwe makini namna ya kuishi naye na vitu kama hivyo. Sasa bado kutokuja.
Kwa hiyo ndio una maana ya watu kutokujali.
Sasa katika unapowaelimisha watu katika mazingira kama hayo, unahitaji extra, unahitaji nguvu ya ziada na vitu kama hivyo. Juzi tumepita nchi nzima, tumefanya assessment ya kupitia mashirika zaidi ya karibu 200. Hakuna hata moja inayopata fungu la serikali. Labda ikipata labda ni kuna program tu fulani wanataka kutekeleza kwa pamoja, lakini hakuna fungu la moja kwa moja. Na ndio maana tunakuja kwenye haki nyingine ya msingi ya watetezi wa haki za binadamu ni right to solicit and access fund, haki ya kutafuta fedha na kupata, na ikiwemo kutoka kwenye serikali. Lakini sisi hakuna hata moja. Sidhani mimi katika kufanya kazi wangu katika haki za binadamu hakuna shirika hata moja la haki za binadamu linalopata pesa kutoka serikalini. Kwa hiyo sisi na pengine tunaweza kusema inaweza kawa ni faida. Hatulazimishi, kwa sababu tuna haki ya kutafuta fedha katika maeneo mengine yoyote yale, kwa sababu tumeona changamoto kubwa za mashirika ambayo yanapata fedha kutoka serikalini. Unakuwa umefungwa mdomo, unakuwa unashindwa kwa sababu watu hatutambui haki zetu kwamba ni haki ya kupata wewe fedha. Sasa unaona kwamba vile ni fadhila kwamba nimepewa fedha, kwa hiyo mimi sitakiwi, kama imetokea state apparatus au chombo fulani cha serikali kimekiuka haki, sipaswi kusema. Na tunaona mfano wa Tume ya Haki za Binadamu. Huo ni mfano mzuri tu. Tume ya Haki za Binadamu inapata fedha 90% na kitu kutoka serikalini. Sasa ukitegemea unategemea ni namna gani ile tume inaweza ikawa huru katika kuhakikisha kwamba serikali inatimiza, inaheshimu haki za binadamu? Haiwezekani. Inapata fedha kutoka wizara ya husika, nadhani kwa Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa ingetakiwa pia na yenyewe tufike hatua kwamba na yenyewe iwe na mfuko maalum kama inavyofanya vile mahakama, kwamba bunge ndio linakuwa linatenga fedha za chombo kama hicho cha maalum kwa ajili ya masuala kutetea haki za binadamu, ili mwisho wa siku wawe huru katika kufanya kazi, kwa sababu wakijua kwanza watu wanaweza hata wasikupe tu fedha, kwa sababu kama huna fedha utaendaje kufanya research ya Mwangosi alivyo? Kama huna fedha utaendaje Arusha mabomu yalivyopigwa? Kama huna fedha utaenda, huwezi fanya chochote kile. Kwa hiyo swala la kifedha ni swala la msingi sana katika kuhakikisha kwamba wewe kama mtetezi wa haki za binadamu au taasisi, chombo chochote kile inaweza kufanya kazi vizuri, ni swala la msingi. Na ndio maana sisi tutakapokuja kutoa ripoti yetu tumezungumzia hilo kwa mapana na tumefanya assessment. Tumeona tatizo lipo kwamba fedha ikikosekana hata ule utendaji ule wa kiuweledi zaidi unakosekana, uadilifu unakosekana, ndio corruption hapo mtu akija kikuminya kidogo tu na nyamaza. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na kulizungumzia tunapozungumza haki za watetezi wa haki za binadamu.
Watazamaji, huyo ni Onesmo Ole Ngurumwa akitetea jinsi mashirika yao yanavyofanya kazi Tanzania bila ya kuwa na Unasema double standard, aina mbili, kwamba unafanya kumsaidia Mtanzania au kumsaidia mwananchi, lakini bado labda kuna mtu anayewapa pesa alafu wanakuwa wanaogopa sasa kusaidia kwa sababu wanaogopa zile pesa zitakauka. Lakini kikubwa leo ni rasimu ya katiba ambapo Bwana Onesmo Ole Ngurumwa atatuambia. Tutaangalia sana suala la haki za binadamu, wajibu wa raia na mamlaka ya nchi. Bwana Onesmo, taasisi zinazohusika katika kusimamia haki za binadamu, hebu tuongelee katika zimehusishwaje katika swala zima masuala ya haki za binadamu, wajibu wa raia na mamlaka ya nchi.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ukiangalia rasimu hii ya katiba inasema ni kwamba katika Tanzania ni nchi ambayo itakuwa na inaongozwa kwa misingi haki za binadamu. Ukienda kabisa kwenye ibara za mwanzo kule utaona kabisa katiba hii inasema kwamba Tanzania katika yale malengo makubwa makuu, swala la haki za binadamu ni swala ambalo limezingatiwa sana katika malengo yale ya kimsingi kwamba ni muhimu taifa letu likawa linaendeshwa kwa kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza kusema afadhali sasa kwamba angalau imeweza kutamka hivyo. Na sasa kama ndio hivyo, kama taifa litaendeshwa kwa misingi ya haki za binadamu, ibara inayohusika na haki za binadamu ni ibara ya ukiangalia ibara ya 4 inakuwa inazungumzia sura ile ya kwanza na ya pili, inazungumzia kabisa sehemu ya kwanza na ya pili, sura ya 4 sehemu ya kwanza na ya pili inazungumzia masuala ya haki za binadamu na ni wajibu wa raia na nchi. Sasa haki za binadamu ili ziweze kukamilika, kuna mambo ya msingi kabisa yanatakiwa yazingatiwe. Pamoja na kwamba tuna haki zile ambazo zinatambuliwa na haki ni mtu anakuwa nayo kwa kuzaliwa, unakuwa na zile haki. Hiyo tunakubali kwamba mimi nikishazaliwa nakuwa na haki zangu za msingi. Sasa zile haki zinapaswa kuheshimiwa, zinapaswa kulindwa. Lakini tunapozidi kwenda zile haki zinakuwa wanaziweka katika mfumo wa kisheria zaidi, zingine zinatafsiriwa katika sheria mbalimbali, lakini sio kwamba zile sheria ndio zinatoa haki. Hakuna sheria inayokupa haki wewe, bali sheria inakuja kulinda haki yako, kwa sababu wewe ni umezaliwa ukiwa na haki. Ingawa kuna watu wanabisha, wataalamu of course katika masuala ya haki za binadamu, kuna wengine wanasema kuna haki zingine zinatengenezwa na sheria, pengine sawa, lakini haki nyingi za binadamu zinatokana na wewe kuzaliwa. Sasa katiba au sheria nyingine yote ile inakuja kwa ajili ya kuziwekea unaweza kuziwekea ulinzi zile haki na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani sasa zile haki mtu anaweza kuzihishi na zitaheshimiwa kwa namna gani, na inapotokea kwamba mtu ameshindwa kuziheshimu ni hatua zipi zichukuliwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema haki za binadamu, wajibu wa raia na mamlaka, au hivyo vikundi hivyo vitu vitatu ni vitu ambavyo lazima viende kwa pamoja. Haki za binadamu ni hizi, lakini wajibu wa raia ni upi? Lakini pia wajibu wa mamlaka husika katika haki za binadamu ni upi? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika kuzungumza. Lakini sasa katiba hii pamoja na kwamba imeleta mabadiliko mengi katika haki za binadamu, kuna haki zimeongezeka. Kwa mfano kuna haki ambazo hazikuwepo. Haki kwa mfano haki za makundi maalum, wakina mama, wanawake, wafugaji na nini, ni haki ambazo hazikuwepo kwenye rasimu, kwenye katiba hii tu ya sasa tunayoitumia. Tunaweza kusema ni maendeleo hayo kwa mujibu wa rasimu hii. Lazima tuseme kwamba kuna baadhi ya haki za binadamu hazikuwepo lakini zimewekwa hapa. Swala la ukisoma ile ibara ya 33 inazungumzia masuala ya vyombo vya habari kwa mara ya kwanza. Kwenye rasimu, kwenye hii ya vyombo vya habari hakuna hata neno moja utakuta chombo cha habari kimetajwa. Lakini hapa kwenye ibara hiyo utaona kwamba vyombo vya habari vimetajwa. Kwa hiyo lakini sio kwamba tunasema kwamba vipengele hivyo tayari vinajikamilisha, hapana, bado vinahitaji, lakini at least kuvitaja tunaweza tukasema ni hatua nzuri kabisa. Kwa hiyo sasa changamoto inakuja kwenye mfumo wa utekelezaji wa hizi haki. Tayari tumeona kwamba baadhi ya haki ziko katika katiba, na katika masuala ya haki za binadamu siku zote unaweza ukawa na haki nyingi sana zimewekwa kwenye vitabu, kwenye sheria, lakini pia ukajikuta kwamba wananchi hizo haki haziheshimiwi au zinavunjwa sana, na hakuna unaujiuliza kujiuliza ni kwa nini. Sasa kama hujaweka mfumo mzuri wa utekelezaji wa hizi haki na usimamizi wa hizi haki, hata kwa namna gani uwe umeziweka hizo haki kwenye katiba na sheria zingine, haisaidii kabisa. Kwa hiyo kuna process, kuna taratibu za kwanza. Kwa mfano katika ngazi za kimataifa, kwanza unalizia sheria mbalimbali za kimataifa. Ukimaliza unakuja unatengeneza Tunatengeneza sheria za ndani za kama, kwa sababu sisi sasa hivi bado tunatumia mfumo wa dual system, manake tuna sign mikataba, lakini bado tunakuja tunakubali, tunakaa tena bungeni tunazipitisha zile sheria za nchi. Sasa kuwa na mikataba hii na kuwa na sheria hizi na kwenye sheria zetu kuna mifumo ya utekelezaji wa haki za binadamu, ni wanaita ni protection of human rights system, ambazo zinatakiwa ziwepo katika ngazi ya kitaifa.
Kwa hiyo hii mifumo sasa hivi tunavyoongea, wakati rasimu ya katiba inaendelea, haipo hii mifumo.
Ehe. Ndio. Mifumo katika rasimu hii, tunaposema mfumo wa utekelezaji wa haki za binadamu katika ngazi ya kitaifa au wa ulinzi wa haki za binadamu unaweza kugawanyika katika mara mbili. Kuna mfumo ambao umekuwa attached, umefungamana na serikali. Kwa mfano, tuna Tume ya Haki za Binadamu. Tume ya Haki za Binadamu ni mfumo wa usimamizi na utekelezaji wa haki za binadamu katika ngazi ya kitaifa ambao uko umeshikamana na serikali. Tuna jeshi la polisi na wenyewe ni sehemu ya ulinzi na utekelezaji, na naomba mnisamee kwa sababu mnafahamu jinsi jeshi la polisi, lakini ni sehemu ambayo inatakiwa iwe sehemu ya ulinzi na usimamizi wa haki za binadamu katika ngazi ya kitaifa. Sehemu ya pili katika mfumo wa utekelezaji na usimamizi wa haki za binadamu ni vyombo ambavyo si vya kiserikali, non-state actors, ambao hawa sasa kimataifa wanatambulika. Mikataba mbalimbali ya kimataifa inatambua utekelezaji na uwepo wa mashirika ya haki za binadamu au taasisi zingine, NGO zozote zinazojihusisha na masuala ya kiraia kama ni sehemu mbadala ya usimamizi na utekelezaji wa haki za binadamu. Na nchi zingine zimefika hatua zinazitambua kabisa, zinatambua watetezi wa haki za binadamu katika katiba yao kama Mexico. Sasa ndio maana ukija kuangalia kwenye rasimu hii, Tume ya Haki za Binadamu ipo, polisi wamo, mahakama himo, hivyo vyombo vyote hawa state actors wamo.
Hawa wote state actors.
Sasa ukija kuangalia sura sasa, tunasema tunaweza ukiangalia sasa hizi haki jinsi zinavyokaa, tukiangalia na practice na uzoefu tulionao, nani ni mkiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika nchi zinazoendelea? Kwa sababu ukiukwaji wa haki za binadamu uko mara mbili, kuna vertical na kuna horizontal. Vertical ni ule ambao unatokana na serikali au taasisi mbalimbali za kiserikali zinaweza zikakiuka haki za binadamu kwa raia, lakini ule wa horizontal manake ni wananchi kwa wananchi, wanaweza wakakiuka haki dhidi ya mwenzake, kama mtu kamuua, kamfanya nini, kammwagia tindikali mwenzake na vitu kama hivyo. Sasa asilimia kubwa kuzungumza ile ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika nchi zetu, mara nyingi nchi zetu zinazoendelea unasababishwa na serikali. Sasa unapokuwa na vyombo vinatambuliwa tu vyenyewe vya kiserikali na katiba katika kusimamia na kulinda haki za binadamu, unategemea utekelezaji na usimamizi wa haki za binadamu katika nchi hizo utakuwaje? Lazima utakuwa ni wa kulegalega, na tuna mifano. Kwa mfano Tume ya Haki za Binadamu. Tume ya Haki za Binadamu imefanya kazi. Je, tukiamua kufanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu inapaswa kutetea haki za Watanzania zinapovunjwa bila kujali imevunjwa na serikali na vyombo vya serikali au na raia mwingine. Ni matukio mangapi yametokea vyombo vya serikali vikihusishwa kama polisi, lakini inachukua muda na pengine hata mengine hawahusiki. Walikwenda kwa ya Mangosi kufanya uchunguzi, wametoa ni baada ya pressure kubwa, na wamekuja wametoa ripoti nzuri, lakini je, wako salama baada ya kutoa ripoti ile? Kwa hiyo katika mazingira kama hiyo, kama haya sasa, mazingira kama haya ndio maana tunasema sasa ule mfumo wa pili wa non-state actors ni muhimu ukatambuliwa rasmi kikatiba, kwa sababu wao ndio wana mchango mkubwa sio tu katika masuala ya haki za binadamu, yani taasisi zisizo za kiserikali NGOs zina mchango mkubwa katika taifa lolote lile kimaendeleo.
Non-state actors.
Ni NGO ngapi zinafanya shughuli za maendeleo Tanzania leo hii? Ni NGO ngapi zinatoa elimu ya haki za binadamu? Sio tu zile haki zinazovunjwa na serikali, lakini zile zinazovunjwa na raia. Kwa mfano maeneo ya Musoma kule ambapo kuna ukeketaji, kuna ni mashirika mangapi ya serikali ya sio ya serikali yanafanya hizo kazi, na tunaona mafanikio makubwa. Sasa kwa nini tusifike mahala kama taifa tukaona angalau kuzitambua tu katika mfumo wa utekelezaji wa haki za binadamu kwamba katika kuzisimamia na kuziheshimu haki za binadamu pia tutakuwemo na mfumo wa aina mbili. Hizo ambazo zimekuwa ni state attached, lakini pia na taasisi ambazo zisizo za serikali ambazo zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana ya kutetea haki za binadamu. Na ndio maana tunasema sasa na wamekuwa katika mazingira magumu sana ya kutishiwa, kudhihakiwa. Sasa tungefika mahala tu angalau na vipengele viwili. Kwanza kuvitambua taasisi zisizo za kiserikali, lakini pia kuviwekea ulinzi, kwa sababu vimekuwa vikishutumiwa, vimekuwa vikihusishwa na vyama vya siasa, vimekuwa vikibezwa Hapo na kutishiwa,
Ni kweli vinahusika na vyama vya siasa?
la hasha, katika hali yoyote ile ya kibinadamu. Juzi tumepita nchi nzima, tumefanya assessment. Mashirika mengi yana katika kujibu, katika kusema changamoto gani wanapata kutoka kwa serikalini, swali lilokuwa linaongoza, jibu lilokuwa linaongoza ni la wao kuitwa ni wachochezi au kuhusishwa na vyama vya siasa. Sasa na hii inafanywa deliberately, kwa sababu wakati mwingine mnaweza mkafanya kazi sawa. Kwa mfano kule Mtwara tumekwenda sisi, tumeona ukiukwaji unaofanywa haki za binadamu. CUF wamekwenda na wenyewe wamefanya the same, wamefanya kitu kile kile. Sasa mkija akitoa kwao statement na sisi tukitoa statement, mtaone katika hali ya kawaida kwa mtu ambaye mwanasiasa ambaye hana maadili mazuri ataunganisha kwamba hawa watu si wako pamoja, si mnaona wametoa statement inayofanana. Lakini kimsingi kazi zetu za utetezi wa haki za binadamu zinaweza zikafanywa na mtu mwingine. Chama chochote cha kisiasa kinaweza kikatetea pia haki za binadamu. Sasa wanapokwenda kunajikuta mnatetea, ndio hapo mnaonekana kama, lakini ni baadhi ya wanasiasa ambao wanataka kufanya hivyo kwa sababu ya kutuharibia na tuonekane kwamba labda sisi tukose ushirikiano kwa wananchi na hata pia kwa wale ambao wanatufadhili. Ndio maana nikasema katiba, pamoja na kwamba tutaangalia za nchi zingine, lakini bado sisi tuna uwezo wa kutengeneza katiba yetu tunayotaka. Kuna nchi zingine katiba zao zijaandikwa, lakini wanajua wanafanya nini. Kuna nchi zingine katiba zao ni peji 5, 10, wanajua wanafanya nini. Sisi tunaweza tukaweka tukaamua tuwe na peji 500, lakini tunaamua kwa sababu ni taifa la kwetu, kwa maslahi. Katiba ni kitu ambacho kinatumika miaka 100. Ni kitu ambacho kinatumika kwa muda mrefu. Sasa leo hii kuna vitu vingine umeviacha. Hata kwa mfano mtiririko wa uwekaji wa haki za binadamu. Ukiangalia kwenye hii, ukiangalia kwenye sura ya 4 kama nilivyosema, sehemu ya kwanza, haki za binadamu kuanzia 22 mpaka 47. Haki ya mwisho, haki ya wazee. Hizo ni haki kuanzia, haki zimeongezeka nyingi sana mpaka zinafikia 47. Sasa huu ni mtiririko ambao ungeweza kuwekwa katika makundi kwa lengo la kumsaidia Mtanzania aweze kujua haki zake ni zipi, aweze kujua wapi anatakiwa kudai haki. Sasa unapoziorodhesha haki zote bila kuweka katika makundi, haki za binadamu zina makundi. Ndio maana tuna makundi ya watu kwa mfano haki za walemavu, tuna wakundi ya makundi maalum. Haki za makundi maalum ndio inajumuisha walemavu, wakina wanawake, wa watu wa pembezoni, sijui wafugaji na nini, wazee. Hizo ni haki za watu wa makundi. Sasa ungetakiwa uweke katika makundi kama ile, angalau mtu akitaka tu, kwa sababu Watanzania pia tunatakiwa tuwasaidie, kwa sababu pia ni kutoa elimu. Hii pia inatoa elimu. Kwa hiyo tungewasaidia tukasema labda kwa mfano haki za kupata huduma za jamii. Haki za kupata huduma za jamii, haki ya kupata huduma za jamii ni haki hiyo. Sasa katika haki ya kupata huduma za jamii ingetakiwa iwe ni sehemu yake, alafu zile haki zinaorodheshwa. Ambayo katika katiba hii haki iliyotajwa ni moja tu. Ukiangalia kwenye ibara ya kwenye 40, nadhani kwenye 44 huko 41 inasema kila mtu ana haki ya kupata fursa ya kupata kupata fursa ya kupata elimu bila vikwazo. Hii ni haki ya kupata huduma za jamii, iko ndani kwenye mtiririko wa haki zingine.
Kwa hiyo
Ingetakiwa iwe na kifungu, iwe na kuna tunaweza tukasema wanaweka vichwa vya habari ambavyo vinajaribu kuainisha kwanza kundi hili, alafu haki zake 1, 2, 3. Ambapo katika haki za kupata huduma za jamii tungetegemea kuwepo haki ya elimu, tungetegemea haki ya afya, tungetegemea haki ya housing, manyumba na maji na vingine vyote ambavyo vinahusika na huduma za jamii.
Viwemo.
Hasa katika hapo tunatakiwa tuweke vitu viwili. Kuna haki, kuna wajibu, na nani anahusika kuhakikisha, nani anatakiwa ahakikishe kwamba watu wanapata hizi huduma za jamii? Ni serikali. Sasa changamoto kwenye tulioona kwenye katiba hii, ndio maana nasema ibara hii pengine inaweza kuwa hii ni afadhali. Ibara ya 11 inasema kwamba ni serikali ndio inatakiwa ifanye juu chini. Ingawa katika technically kisheria ibara hii ya 11 ilikuwa haina nguvu yoyote, tofauti na hii ya sasa hivi ambayo iko ni sehemu ya sehemu ya haki za binadamu. Sasa huku hakuna sehemu ambayo imeonyesha kwamba serikali wana jukumu la kutoa huduma za jamii kama elimu. Wamesema ni haki, kwamba wewe una haki. Kwa hiyo una kupata fursa ya kupata elimu bila vikwazo, kupata elimu bora na msingi bila malipo kwa elimu. Sasa unajiuliza hii nani amepewa jukumu hapa la kuhakikisha kwamba hii elimu inapatikana? Wakati tunafahamu kabisa kutoa huduma za jamii ni jukumu la serikali. Lakini ukiangalia hii ibara ya 11, ngoja ni jinsi ilivyokuwa imekaa, imetamkwa, tungetegemea kwamba tungeboresha hapo na zaidi. Ibara ya 11 inasema kwamba Serikali itafanya jitihada. Unaona? Serikali itafanya jitihada kuhakikisha kwamba watu wote wanapata fursa sawa za kutosha kuwawezesha kupata elimu na mafunzo ya ufundi. Sasa kwenye rasimu hii, kwa wale wenye rasimu mtaangalia 41 wapi imetajwa serikali.
Labda wakati zile, kwa sababu tulikuwa kwenye ujamaa wakati ile inatengenezwa.
Sasa ikitokea
Sasa hivi mambo ya shule, private schools na school fees zimekuwa introduced labda.
ndio nasema, ndio maana tunasema sasa tunakwenda kusiko. Kwa sababu sasa hivi watu wanapoteza muda mwingi kusoma Kiingereza na kompyuta na kusahau elimu kwamba sio Kiingereza na kompyuta tu. Na ndio shule sasa hivi za private. Sasa ni Watanzania wangapi wanaweza kwenda kwenye private school? Swala la huduma za jamii ni swala la kiserikali, ni swala la ndio maana tunasema mamlaka, wajibu wa mamlaka za nchi ni kutoa huduma za msingi za jamii kwa nchi zozote zile. Elimu, afya ni swala la msingi sana. Na ndio maana hata Obama alivyoingia kule alikuja na swala la afya. Sasa kwenye ibara hii hakuna sehemu kwenye ile ibara ya 41 inayozungumza kwamba serikali wanatakiwa wahakikishe watu wanapata elimu. Sasa leo hii ukisema unakwenda mahakamani kuishtaki serikali, utaambiwa wapi imetajwa kwamba unatakiwa kufanya. Lakini hii ilikuwa kidogo naona kwamba ndio maana nasema kwamba tunatakiwa tuangalie vitu vingine ni uhitaji kupata maoni, wakati mwingine ni swala tu la kuona kwamba hapa tuwasaidie Watanzania kwa namna moja au nyingine.
Onesmo, tunamalizia na swali la mwisho ni kwamba sasa umeshazungumza malalamiko.
Yeah. Ndio.
Hebu tupe mbadala kwa kifupi kabisa, unadhani mbadala ni nini? Naamini mwenyekiti Jaji Lusinde Warioba na kamati yake mnatizama kipindi hiki. Onesmo anataka kuwapa mbadala. Nini kifanyike? Pamoja na kwamba naamini tayari nyie kama mashirika mlishapeleka maoni yenu kwa maandishi katika marekebisho ya katiba au maboresho ya katiba ya hii rasimu yanaendelea. Mmeshapeleka maoni, sio?
Ndio.
Mmeshawaandikia. Sasa nini maoni yako? Watazamaji wanakutazama, waambie unataka mbadala huu iweje? Unachoambia hii kamati ifanye ni nini? Kwa kifupi kabisa.
Ya, mimi nikijikita kwenye eneo hili kwa sababu katiba ni kubwa. Rasimu katiba kwenye eneo hili la haki za binadamu.
La haki za binadamu ya.
Kwanza kuna jambo la msingi wanatakiwa wakakae ili kwa kuwasaidia Watanzania na pia iwasaidie wao kuona kwamba ni haki zipi wamezisahau. Muundo wa Bill of Rights kidogo wakauangalie upya jinsi walivyoorodhesha. Mimi nakubaliana nao haki walizoziweka, ingawa haki ya ardhi wameisahau ni kitu cha msingi. Lakini wakaangalia namna wana kwa kuangalia sisi katiba yetu tunataka iweje bila kuangalia katiba za watu wengine. Tuna uwezo wa kuweka mfumo, muundo mzuri wa Bill of Rights ikiwa na kwa kuangalia yale makundi ya haki za binadamu kwa mtiririko huo, ili kuweza kumsaidia Tanzania kwamba ni haki ipi mtu anapotaka kuzungumza huduma za jamii anakwenda moja kwa moja katika ibara inayohusika na huduma za jamii, anaangalia ni zipi zimeorodheshwa. Kwa sababu ukisema huduma za jamii ukaweka elimu, maana yake utaonekana mbona umeziacha zingine. Kwa hiyo kwa muundo, lakini pia kwenye utekelezaji wa haki za binadamu nafahamu kwamba kikatiba tumetambua Tume ya Haki za Binadamu, polisi, mahakama kama sehemu ambazo kama vyombo vinavyohusika na usimamizi, utekelezaji wa haki za binadamu. Lakini ni wazi na ni dhahiri kwamba vyombo hivi vimekuwa vikilegelega na vimekuwa vikitumika, vikiongoza katika ukiukwaji wa haki za binadamu. Mnafahamu jeshi la polisi, ubambikizaji, madawa ya kulevya, juzi wamefukuzwa kazi, matukio mengi wao wanapiga watu mabomu, risasi, sheponda, wao ndio wanahusika. Sasa inakuwaje sasa tuviachie vyenyewe? Wao ndio wahusika kwenye kusimamia na kutekeleza haki za binadamu, lakini pia wao ndio tunawaona ndio wanaoongoza katika kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo ni muhimu sasa tunaiomba tume. Kwa kweli kama tume siku tukiwa na katiba mpya, angalau hata nchi zingine zije zitumie mfano kwetu. Kwa sababu tusiogope kuweka vitu ambavyo hata nchi nyingi hawana, kwa malengo ya kuhakikisha kwamba katiba yetu iwe ni bora, kuhakikisha kwamba tunatambua asasi zisizo za serikali kwa michango yao katika maeneo ya maendeleo, kwa michango yao katika maeneo ya utekelezaji na usimamizi wa haki za binadamu. Alafu sasa ndio tuendelee kuwapa wale ule wajibu waliouweka hapa wa kutoa taarifa kwa umma. Angalau yale maneno yawe kwamba tunapozungumza maendeleo ya nchi, serikali itahakikisha inatoa waletea maendeleo wananchi wake, lakini pia tunatambua ni mchango wa asasi hizo za serikali katika maendeleo. Serikali na vyombo vyake kama Tume ya Haki za Binadamu vitasimamia haki za binadamu, lakini pia vyombo vingine, taasisi hizo, non state actors kama NGO za watetezi wa haki za binadamu pia nazo zitambuliwe, kwa sababu kazi zao zinafahamika mpaka na leo na kesho.
Zitambuliwe.
Ukizungumza haki za binadamu, taasisi hizo za kiserikali ndio zinajulikana duniani kote.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Onesmo Olengurumwa. Muda umetupa mkono, sasa tunafunga kipindi chetu. Wiki itakayofuata tutakuwa naye tena kuzungumzia suala la muungano na jinsi rasimu ya katiba imeweza kuondoa au kuchochea kero za muungano. Mpenzi mtazamaji, kama una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza Bwana Onesmo Olengurumwa kwa ajili ya mambo ya muungano, andika katika Facebook yetu ya Mimi na Tanzania na tutasoma swali hili kupitia kipindi chetu cha Mimi na Tanzania na atatujibu. Nikitokea Channel 10 hapa studio siku ya leo ni mimi Hoistem nikiwa naye fundi mitambo wangu Omari Mtangilwa, nikuage alamsik.